HARMONIZE, hakuna mtu anamfahamu HARMONIZE Uingereza.
Real?
Kama ni Watanzania ambao wanaishi Uingereza ndio wanamfahamu, lakini wazungu hawafahamu.
So have you never hear their song HARMONIZE?
Mimi hey, hapa nafahamu.
I mean, from UK, I mean.
Nikiwa UK sisikii wimbo za HARMONIZE. Nilisikia wimbo ya DIAMOND mara ya kwanza nilikuwa Malawi, Africa. Lakini kabla ya kufika Africa sijasikia wimbo za DIAMOND au HARMONIZE au Zuchu.
Okay. So watu wa UK mnapendelea muziki kutoka Nigeria, right?
Yes, Nigeria, nafikiri Nigeria ni nchi number one kwa muziki Uingereza, lakini pia South Africa. Niitwaje?
Amapiano, right?
Amapiano, sisi tunapenda sana amapiano.
Okay. So nice. TikTok, you have a lot of fans, which is I love your content, right? But people, they comment about your relationship.
Aha.
Why you love a black woman?
Hii swali inachekesha, ni sawa. Okay, so tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda wanawake wa Afrika. Yeah, nawapenda na kama watu wanavyosema mimi ni mzee wa shape, napenda shape na unajua wazungu, wadada wazungu hawana shape kabisa, kama pancakes, sijui, kama chapati unajua. Lakini wa Tanzania wana shape nzuri sana.
Have whoa, whoa, whoa.
Hey, wo, wo, ndio. Basi na ngozi ni laini sana na wana tabia nzuri sana. Unajua wadada wazungu hawapendi kuwapikia wanaume au kufanya usafi, hawataki.
Wow, white girl.
Yes, hawapendi.
So our expectation, you marry in Tanzania, right? You have a plan to marry a black woman in Tanzania?
Ndio, nina mchumba yuko ndani hapa sasa hivi na nitamuoa mwaka huu. Nimeshatoa mahari, nilienda Iringa
Last week,
wiki iliyopita. Yeah,
I saw your contact.
nilitoa mahari, wazazi wananipenda, kila kitu imeenda sawa kabisa.
So have you already public your girlfriend?
No, hapana.
Why? The reason no, why?
Nimetengeneza video sijui juzi kuhusu this topic. Yeye mchumba wangu si mtu wa mtandao na hataki kuwa maarufu, ana followers 100, yani hajali kuhusu social media na nafikiri nikimpost kama watu wanaandika comment vibaya atajisikia vibaya yeye. Kwa hiyo kazi yangu ni kumlinda. Yeah.
But the things that we know, men, ladies, they need attention, right?
Nani?
Ladies, they need attention, but they need you to be proud with her, right?
Yes, of course. Yes.
So if you don't post, people, they think so you're not proud with your girlfriends, you know?
Lakini sio hivyo, yani nimeshawaambia watu wengi. Yani kwa mfano leo kuna watu wengi, event kubwa, kamera nyingi na nimempeleka hapa, nipo naye, yupo ndani sasa hivi, so sio kwamba namficha nabaki nyumbani kila siku. Tunatoka nje kila siku, tunaenda Mlimani City, tunaenda cinema, tunaenda kila sehemu Dar es Salaam. Lakini social media, yani siwezi kumtag.
Not the right place to show your girlfriend, yeah?
Yeah.
Okay, so nice. Do you know, or have you already hear Danga?
Danga sifahamu, sijui danga.
Okay.
Ni nini?
Okay, so Danga ni mtu ambaye anaombwa pesa sana.
Ni mtu.
Yaani wanawake wanaomba pesa. So people, they think you are danga kwamba yes. Unapata comment nyingi za wanawake, maybe DM nyingi za wanawake kukuomba hela maybe.
Jamani, nikikuonyesha sasa hivi DM zangu, kuna DM 1000, yani kila wiki 1000. JESSE, samahani, naomba hela, nisaidie $100, nisaidie 500,000, JESSE, lakini yeah, nimeshachoka.
Tired of the DM.
Yani sio nzuri kuomba hela ya mtu DM. Na kama una smartphone, kwa nini unaomba hela ya mtu? Yani watu maskini kweli hawana smartphone. Like, sasa ndo hivyo.
Okay, sawa. Maybe unamhide mpenzi wako na watu wanajua kwamba mpenzi wako lazima atakuwa na wow, mashallah, I mean have a good shape, have good looking, right? Some people, they are think maybe your girlfriend, She look like a posh queen, like Kajala, have the big shape, you know?
Yani unajua nimejifunza kitu kubwa. Ni mara ya kwanza nilifika Tanzania au nilifanya mahojiano hapa, watu yani kwenye mahojiano nilisema, napenda sana shape ya kama Hamisa Mobetto. Alafu baadaye nilijifunza, watu waliniambia, "Jesse, unajua Hamisa Mobetto sio kweli, yani shape yake ni fake, amefanya Ehe, na mi sipendi sana fake.
Doing surgery.
Kwa hiyo nimejifunza, kumbe nilijua wadada wote wa Tanzania wana shape asili, sio surgery. Alafu nilijifunza sio hivyo. Kwa hiyo mchumba wangu hana shape fake kama Hamisa Mobetto, ana shape ya ukweli, yani natural, yani soft, yani yeah.
Big nyash.
Ah, nawaza vitu vingi sasa. Yeah. Oh, life advice. Okay, always. How do you say always in Swahili? Yeah.
Siku zote.
Ehe, siku zote ongea ukweli. Siku zote kuwa mtu ya ukweli na jitahidi jamani, yani usiombe watu hela, fanya kazi. Au yani unajua watu wengi hapa Tanzania, Dar es Salaam, labda wamemaliza kusoma university, wana degree alafu hawana kazi. Lazima kupeleka CV kila sehemu, yani siku moja sijui peleka, give your CV to biashara 10, alafu kesho yake biashara 10 tena, mpe CV, wape CV, wape CV, yeah, na utapata kazi. Na sijui kama ni ushauri nzuri, umeniuliza on the spot na sijafikiri vizuri, lakini basi.
For the young ladies, they think about the way you can get money is to have a more men. So give advertise for young ladies.
Sijui kama ni sawa kusema, lakini ndio nimeona hapa Dar es Salaam kuna malaya wengi.
There are more prostitution, I mean.
Yeah, prostitutes au wanaficha kazi yao kwenye sijui massage au sijui nini nini. Sio vizuri, sio vizuri, na watu wengi hapa wanaamini Mungu. Sasa kwa hiyo Mungu anawaona. Bas kuwa mtu ya ukweli na usifanye kitu ambacho yani wazazi wako watakuwa hawapendi. Fanye kitu ambacho unaweza kusimama proud, yani ndio mimi nimefanya hivi na sioni aibu. Yeah.
My brother, thanks for your time.
Asante wewe.
I very appreciate you.
Ah, asante wewe.
You look so gentleman.
Ah, asante sana.
Okay.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sawa.
Sawa sawa.
Thanks for your time.
Ah, thank you.